Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, bado tumo katika aya za viapo ya hii surati Shams. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Washamsi wadhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, its brightness, unavyong'ara brightly. Na walqamari idha talaha, na hapa kwa mwezi inapolifuatia jua. Talaha hapa yaudu ila ashams, kunaelezea jua. Na baadaye kataja nini? Ashamsi na alqamar wallaili idha jallaha, wanahari idha jallaha, wanahari, na hapa kwa mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha hilo jua mwangaza. Nani aliyesababisha? Halijua au ule mchana wenyewe? La, nahari yenyewe, ule mchana unasema tabaka hii ya chini kabisa karibu na ardhi mpaka kilomita 200. Anasema hii eneo la atmosphere hii ndio sababu ya kunini kutokezea kupinda miale ya jua, reflection inatokezea na particles, takataka na vumbi zilizokuwa zinasaidia pia katika nini kufanya reflection mpaka kaja mwangaza ule ambao unahitajika kwa ajili ya nini kuweza binadamu kuona, akaliona kumbe jua limepanda. Kwa hivyo wanaosema wengi kwamba ni jua ndio lenye kuleta mchana, lakini ule mchana umeletwa na nini? Na ule mchana wenyewe umekuja kwa kulidhihirisha jua. Na hii ndio maana aya nahari inafanya nini? Idha jallaha, idha jalla shams, ikiwa unachukua ha zote ni dhamir ya nini? Ya jua. Halafu tukaelezea tena kwamba nini, walaili idha yakhshaha. Utaona sana washamsu walqamar washamsu walqamar, au wakati mwingine badala ya kutumia shamsu walqamar kwamba wajaalna al-laila wan-nahara ayatain, na tukajalia usiku na mchana aya mbili. Sababu nini maana yake al-laila wan-nahara ayatain? Al-laila maana yake al-qamar wan-nahara ash-shams. Hapo unaawidh, unabadilisha badala hiyo kabaraka. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, aya 12 sura Isra. Famahawna ayata al-layl, tukaufuta ile ishara ya usiku, yani al-qamar. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, an-nahari ndio mubsira yenyewe yenye kudhihirisha na kuonyesha. Kwa hivyo sio jua bali mchana wenyewe nahar. Litabtaghu min fadli wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu tumekigawa, tumekipanga kwa mpangilio na tukaelezea kwa vilivyo. Sasa kila kitu inaenda kwa mpangilio, jua linakwenda kwa mpangilio, mwezi unakwenda kwa mpangilio. Tayeb, nini maana famahuna ayata al-layl, na tukajalia bas ayata nahar, bas ndio mubsira, nahari mchana ndio yenye kuonesha mwangaza. Siku moja nimesikia Sheikh Abdul Majid Zindan rahmatullah alayh, amefariki hivi karibuni, anasema layl, anasema kwamba ananukulu, anasema kwamba nafikiri Saidina Ali vile anasema Saidina Ali amesema ayat layl hii yule kiza chake Mwenyezi Mungu amefuta mwangaza wake ukazimwa, lakini moto mpaka sasa ndani ya batini al-qamar, ndani ya mwezi bado unawaka, yashtail mavolkano na kila kitu. Waja'alna ayata an-nahari mubsira. Tayeb, maana al-layl mahawna, mahawna kufuta, almahaya dasta kufuta, sio famahawna, tukaifuta tukaiondoa mwangaza usiku tukaondoa. Na wanasayansi wanasema kwamba hili mwezi zamani ulikuwa unawaka, lakini kwa mpangilio Mwenyezi Mungu aliopanga min tabiati kwamba nini, baadaye moto ukazima ukabaki akili mpaka leo ndani moto. Na ndio kwa maana wanavyosema katika aya baadaye inayofuatia hapa, wasamai wabanaha, halafu wal ardhi wama tahaha, na ardhi na kwa aliyeitandaza.
Kutandazwa kwa ardhi, ma tahaha, ma dahaha, maani ma maddaha, ma wasaaha, maana moja tahaha au dahaha. Antum ashaddu khalqan min sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal ardha ba'da dhalika dahaha. Adahu, kuna watu waliokwenda kusema kwamba nini limebinywa hivi, badala kuwa duara ikawa mbele juu na chini bapa kidogo, haijawa duara kama mpira hasa, juu kumedidimia, kumeweka flat na chini flat, wanaita hii ndio maanake dahu, kama yai mfano dahu. Kwa hivyo dahaha, wengine wasema hivyo, lakini wengine wasema la, dahaha inafasiriwa na aya inayofuatia, akhraja minha maaha wa mar'aha, akatoa kutoka maji yake na majani yake ya malisho ya wanyama, mar'aha. Waljibala arsaha, na milima kaithibitisha katika ardhi. Lakini ukizama hapa dahaha, wamesema tafsiri wengi kama si wote kwamba hii hapa wal ardhi wama kwa nini tahaha huwa nafsi maana wama dahaha, na maana yake ile kutandazwa kwa ardhi. Tunaposoma waljibala autada, alafu ni wajaalna aya amma yatasalun والأرض مهادا, ألم نجعل الأرض مهادا, hatujaijalia ardhi iliyotandazwa au nini kule, yani bisata, busati, mihada, sawaha, yani maneno mengi yametumika bimaana nini kutandazika. Ndio akasema kwamba nini ardhi sio duara kwa dalili aya hizi, kwa dalili aya hizi. Lakini ikiwa masala kama ardhi yote hii, neno ardhi ina maana saba, kila moja na maana yake katika Qur'ani. Ardhi kwa ardhi yote, ardhi kwa material iliyofanywa kuwa ni ardhi, constituent ya ardhi. Ardhi ni sehemu ndogo tu fulani, watara ardha hamida fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Unaona ardhi udongo imetulia ardhi, lakini ukishusha maji tumbua hayo majani yanatoka chipua na ardhi bimaana nini? Makani, pahala. Ardhi bimaana ile qishra al-ardhia, earth crust, sehemu ya juu tu ardhi, yani sio yote, sehemu ya juu. Ukiona wewe mtu anayesimama anaona namna gani ilivyotandazika. Na alivyosema kwa Mwenyezi Mungu amejalia kwa sababu aweze kuishi binadamu kwamba hii kutandazwa huma nini tuabiran min thawrati alburkan, mavolkeno yanavyotoka kamwagika, basi lama yathur, inavyopanda ikanini, huja nini, hutandazika na volkeno kutoka nini kreta kajabali juu volcanic eruption hii ikimwagika ikimimina lava yake ile ile michemko yake ya magesi na nini, himam wanaita hii lava wekundu kama nzito kabisa, inamwagika buu, yateremka kwenye wale, huja ikasete ikakaa kwenye ardhi ya sehemu ya chini, na ardhi ikatandazika, ule ujabali kuchomoza ikawa kumepanda juu kile, baadaye unapungua, inazidi baada ya miaka maelfu na mamilioni huwa inafanya ardhi ikawa ni mubasita, ardhi ile tambaa hivi hiyo ndo wanavyoelezea. Na halafu hii kama lava inavyomilika millions of tons inamwagika, si kidogo, mamilioni kwa mamilioni ya ton ya nini ya lava inavyomwagika, bila shaka ardhi ina hata kisiwani, katika bahari utashtukia kisiwa kimezaliwa. Volcanic eruption inotokezea chini ya bahari, chini katika ardhi, upanda juu mpaka utoka nje ya surface of water, water surface, ikienda juu mpaka kisha nguvu zake ikirudi vuu ina precipitate, inakaa juu ya ardhi mpaka kufanya mpaka kisiwa baadaye.
Sasa kwa hivyo hizi katika jumla za sababu ambayo nini Mwenyezi Mungu amejalia ardhi kwamba nini iwe imetandazika. Kwa hivyo al-ardhi ukitizama Mwenyezi Mungu anaposema mihada mumahad, ameprepare kwa ajili ya kuishi. Mwezi kumejaa ni miteremko na mipando na nini, haijakaa ardhi sawa, na mavolkeno kwa wingi inatoka bado. Ardhi kabisa haiwezekani kabisa, kwani pahala nini paliotayarishwa kwa ajili ya ardhi. Tunaposema mihada mumahad, well prepared kwa ajili, imetengenezwa kwa ajili, kwa sababu unaposema asli ya neno mahd ni kile kitanda cha mtoto anachowekewa mtoto kubembelezwa ili apate kulala, mtoto mchanga, inaitwa mahd. Sayyidina Umar amesema nini? Taallam min almahdi ila allahdi, taallam min almahdi ila allahdi, au kama qala Umar, kama alivyosema Umar, jifunze wewe from the cradle, wanaita cradle kitanda cha mtoto cha kutikisika na kumbembeleza nyamaze, na kuimbiwa nyimbo mtoto lullaby wala mpaka mtoto ananyamaza analala. Na ikiwa mkubwa kidogo anakaa wazee wa zamani chini ya mtoto. Hapo kale alikuweko simba na chui visa anatolewa mpaka mtoto analala taratibu, kisa kimekwisha, anaachwa alale. Almahd. Kwa hivyo nini, mumahad, amewekewa well prepared kwa ajili yake. Kwa hivyo kitanda kinaitwa nini? Mahda. Mtoto kishakuja duniani lazima prepare kitu chake cha kukaa, ndio nini kitanda chake kidogo cha kutikisika na nini, mpaka mtoto anapata kunyamaza. Mahd, mahd from the cradle, kitanda cha mtoto. Wewe jifunze. Anakusudia Sheikh Umar Khattab, anakusudia kwamba mtoto toka anazaliwa naye anajifunza tu, toka anaanza kuona elimu anapata, anaona, anasikia. Basi unaomba kujifunza kwako mpaka roho inatoka, toka from the cradle to the grave, mpaka kwenye mwanandani unapotiwa, wewe unajifunza tu, unajifunza maisha yako mpaka kufa kwako. Ukifa tena khalas, akili na roho na nini hapo tena hazifanyi kazi kama zilivyo mwanzo. Roho inatoka, nafsi inaadhibisha, kullu nafsin dha'iqatul maut, itaonja mauti na itaonja adhabu pia, kwa sababu nafsi nyingine mutmaina, hayatu nafsi almutmaina. Tutaacha kidogo nafsi, tukamate hii kwamba hapa maana yake kwamba kuwa kwa nini ardhi kwamba imetandazwa. Kwa hivyo ardhi si duara, la, ardhi aya yake kuonesha uduara wake, aya tele ziko. Yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala layl. Wa yukawiru maana yake yukawiru kama kilemba unapokizungusha kichwani, duara. Na kawiru takwir bi maana nini? Kukunjwa kunjwa kwa njia mfumo wa duara, kuzunguka kwa duara au shape ya duara, ndio maana kora kora mpira tunaita, sio? Yukawiru, anakifunga kilemba chake msudani kile kirefu, anakipiga mara sita saba, akapenyeza juu, khalas huyo anakwenda safari zake, kisha funga. Umefanya nini? Kawartu al-imama, kawartu yani nimezungusha duara. Kwa hivyo mzunguko wa duara ndio inaitwa kura. Kwa hivyo yukawiru laila ala nahar, mzunguko wa jua, mwezi, yani ardhi yetu mzunguko anti-clockwise, kuzunguka kwake mchana uingia usiku na usiku uingia mchana, huku kishafika alfajiri katika mzunguko wa takwiri yake kuzunguka na haiwezi kuwa mchana, ingelikuwa ardhi mubasata, ardhi iliyotandazwa haitakuwa mchana mtupu, jua linapiga tu fululizo, hakuna sehemu ya pili ya kugeuka ila iwe duara. Kama si hivyo haiwezi kuwa, itakuwa mchana mtupu, kutakuwa hakuna mzunguko wa nini na hakutakuwa na usiku, mtakuwa ni hakuna nini climatic changes, hali ya hewa na majira kubadilika, summer winter nini, majira ya baridi, siku za joto, siku za kiangazi nini, kutakuwa hakuna, ila iwe duara na iwe inakwenda katika mzunguko wake rotation, na iwe inakwenda katika revolution kuizunguka jua, ili upate nini vitu vyote hivyo. Kwa hivyo al-ardh anayesema kwamba ghair kurawi, sio duara, ni musataha, Sathi, yani iliyotandazwa tu, kutandazwa kwa ajili ya manufaa yako. Mwenyezi Mungu amekupa aya kwa ajili ya nini? Halafu al-ardh hapa, kwa nini uchukue kwamba ni earth crust tu, ni sehemu ya juu tu ambayo unaishi wewe binadamu? Kwa hiyo unataka kuchukua ardhi yote, haikusudii yote, kwa sababu maana chungu zima, maana saba amesema Dr. Zaghlul Najjar anatupa maana chungu zima kwamba bimaana nini? Kwamba ardhi kila moja imetumika, ardhi pia ardhi ya peponi. Na ziko aya kadha. Kwa hivyo hii haina maana isipokuwa nini? Ni sehemu ya juu basi, sio ardhi yote, sehemu ambayo unapoishi wewe binadamu. Ikawa umeona namna gani imekuwa flattened, imekuwa flat kabisa, ili upate kuweza kuishi. Kwa hivyo anasema kutajwa aya kwa ama ni mihada au musataha au nini, hii zote si dalili kwamba kuonesha ardhi shape yake nini. Chukua maana according to context, kwamba maana kusudio ni pale ambapo unapokuwa umesimama wewe umekaa, utapoona huwezi kuona duara, muone mpaka upande juu katika anga ya juu, tena sio anga ya karibu, upande chombo cha nini cha space, akina rocket na makuku sijui nini hizo spacecraft, hapo ndio utapoona mfano wake, kama unavyoona mwezi, unavyoona jua, na ukiwa juu huko utaona kumbe ardhi yetu ile mbona imekaa kama mwezi, mbona imekaa ndio hivyo. Ndio kwamba sisi Mwenyezi Mungu amejalia zote hizi, kuna uniformity katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu, kila kitu namna moja. Unaona nyavu ile ilivyokamatana kila ncha na ncha, basi dunia yote hii toka jua imekamatana na watoto wake planets, na planets yote katika solar system imekamatana na planets nyingine katika galaxy yetu Milky Way, na galaxy yetu imekamatana na magalaxy million and millions ya magalaxy, na zote hizi interwoven zimekamatana kama shabaka, kama nyavu, kama ilivyokamatana zote ziko kitu kimoja, zote shakli wahid, zote kurawia shakli duara, na zote zinakwenda kwa spidi yake na pahala pake na mwendo wake na kila kitu. Leo ukitizama alqamar hii spidi yake ardhi yetu sisi inakwenda kwa spidi gani? Unajua rotation yake, mzunguko wake, spidi ya 1600 kilomita per hour, zaidi kuliko spidi ya sound, sauti 1100 1200 kilomita per hour, na lazima izunguke spidi hii katika rotation ili uweze kupata masaa 24. Haya yakagawika mchana na usiku, nusu kwa nusu takriban, au kidogo ziada huku kidogo kupungua huku, masaa 13 na 11, masaa 10 na 14, 12 12, 13, 10 na nusu, kwa inakuwa hivi. Ndio Mwenyezi Mungu amejalia mzunguko wake, na hii ndio kwa maana ikawa imepatikana waja'alna al-laila wa nahara ayatain, na tukapata inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-laili wa nahari al-ayat. Hiyo ayat kwa wewe upate nini? Tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura. Natija yake bado ukiona kwa nini ameumba khilfa moja yakhlufu akhar, moja inakuja nyuma ya mwenziwe, ili kwa yule anayetaka kukumbuka na kujua na anayetaka kushukuru akashukuru kwa hii neema kubwa, kwa sababu umeumbiwa kwa ajili ya wewe, manufaa yako wewe binadamu. Kama si hivyo ungeliwachiwa mchana mtupu au usiku mtupu, hakuna maisha. Kwa hivyo wedha al-ardh nini, wal ardhi wama tahaha, na yule ambaye alitandaza. Halafu ndio inakuja aya inayofuatia, wa nafsin, na anaapa kwa nafsi, wama sawaha, na kwa aliyeitengeneza, na nafsi na aliyetengeneza nafsi mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Faalhamaha, nafsi ile, faalhamaha, akaifahamisha. Kaifahamisha nini?
Fujuraha wa taqwaha, uovu wake na uwema wake. Alhamaha, kaipa ilham. Ilham bimaana tawdih at-tariq, kuiwadhih, kuinini, kuifanya njia ifahamike vizuri. Wa nafsin wama sawaha, Mwenyezi Mungu anapoapa kwa nafsi, nafsi kitu kikubwa sana hichi, nafsi na ruh na fuad na qalb na haya yote haya mambo ambayo yanafaa kunini kuzingatiwa. An-nafs wa nafsi wama sawaha. Halafu kuna soma ya ayatu nafs almutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa umeridhika na umeridhisha. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika waja wangu na uingie pepo yangu. Naambiwa nafsi ile mutmainna. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, na kila nafsi itaonja nini? Itaonja mauti. Kuna waliosema ruh kwamba ni sawa sana nafsi, kitu kimoja. Kuna waliosema la, kila moja ina definition yake, maana yake, kwamba ruh toka mtoto anafika miezi 4 anashuka malaika anampulizia ruh. Roho ile inakuwa ni ruh isiyobeba jukumu, mpaka ile roho inabakia, mtoto anazaliwa anakuwa mpaka anakuwa katika umri wa nini, wa kuhesabiwa, bulugh, kisha baligh, pale inabeba jukumu nafsi. Sasa arruh itakuja baadaye, baada ya kushakufa itapanda ruh. Ikiwa roho njema itapokewa uzuri, ikiwa si njema inapokewa kwa maneno majina mabaya mabaya, almuhimu, halafu urejeshwa. Arruh tofauti ya nafsi. Nafsi ndio yenye control yote, nafsi ndio yenye kupenda na kuchukia, nafsi ndio yenye kufanya kila kitu. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema nini? Kullu nafsin dhaiqatul maut, ataonja uchungu wa mauti. Na katika nafsi yenye ambayo yenye kubeba takalifu zote sio roho. Na hii nafsi kama anavyosema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi. Sheikh Sharawi anasemaje? Anasema alfuad wa nafsi kuhusu masala haya wa ruh, anasema kule ni kule kukua kwa binadamu kwa mada tin, udongo na nini, akafinyongo kwa min hamai masnun, salsal hamai masnun, mpaka nini anapulizwa ruh tena. Kwa hivyo ruh inaoja kitu baada ya nini, baada ya udongo na nini, akatoa ruh, anafakha fihi ruh, anapotiwa ruh tena pale ikawa kiwiliwili, aljasad albadan, ikipata ruh ndio inakuwa insan kamili. Hapo tena inaanza kazi ya nini? Ruh tena khasais zake, majukumu yake ya kijuu kabisa, alati tamtazu ala alhayawanat. Ruh ikishapewa na nafsi ile aliopewa, nyama hana, miti haina, miti na uhai lakini haina ruh, haina nafsi ya kuweza kuamua hichi kizuri na hichi kibaya. Wa nafsi wa masawaha kwa binadamu na kwa alam aljin, wao wamepewa ruh na nini na nafsi ya kuweza kuamua mambo mbalimbali. Kwa hivyo anasema kwamba binadamu hawana. Kwa hivyo baadaye kuchambua chambua mambo huenda kichwani, katika ubongo, na ubongo huu kuamrisha viungo, teketeza, tekeleza, beba, chukua, tupa, vunja, haribu, tengeneza. Inatoa amri kutokana na almukh, ubongo.
Na ubongo unaipa amri viungo. Kwa hivyo halafu inakuja nini? Inakuja nafsi na akili inapoambia fanya hichi na usifanye hichi, amri zinapita, hichi kizuri, hichi kibaya, nafsi hiyo. Baadaye inakuja ile nafsi ile ambayo yenye kuamrisha fanya au kutokufanya. Hapo tena kabla kufanya au kutokufanya, akili inaingia kati. Akili inapita kati, hey, unataka kufanya nini? Hapa usifanye, tumia akili hiyo. Hapo inakuwa nini? Kwa zile do's and don'ts, fanya na usifanye, zinakuwa control baina akili. Lakini hii akili ikiwa itaendekeza nafsi, sasa kuna vita vikali vinapigana baina akili na nini na nafsi hapo. Akiregea tu, akiregeza kamba, nafsi inapenda shahawati matamanio. Falaqli yakunu muti'un lishahawat, inamtii shahawat, matamanio. Hapo ndo tamat alkubra hapo nafsi. Kwa hivyo hii cooperation baina nafsi na akili na mivutano, nafsi inapenda maladhat, matamu na matamanio, lakini alaqli salim inamzuia mtu asifanye hivyo. Kwa hivyo hii cooperation inatokea baina nafsi na akili hapa ndio hupita baadaye decision, maamuzi yakishapita qarar baina alithnin, hapo tena huanguka tasqutu ila alqalb, inakwenda kwenye moyo. Na hapa ndiyo kwenye moyo tena napata ile kitu aqida muaqad, imefungika uzuri katika moyo, ndio msimamo wangu. Hapa inakuja aqida. Sasa hapo basi hii aqida maasi yake fundo, piga fundo uzuri alifunguki. Hapo tena utaona kwamba huyu mtu anafata mabda fulani, principle fulani, anakwenda na mfumo anaotaka yeye. Na ukiamua kwamba mfumo huu unataka kustarehesha kwa nini, hapo ndio unakuwa nini, an-nafs amaratu bisu, waliyadhu billah. Na nafsi ile yenye kugombana baina nafsi na akili, anafanya jambo anajuta, ndio inakuja ile yani nafsi lawama, yenye kuilaumu nafsi yake. Ama ile iliyozama imani hasa ikatulia katika moyo wake, basi yule hata anapoondoka yule hafanyi kosa. Akili inamzidi nguvu nafsi, inaambia nafsi sita, nyamaza, usinipeleke pabovu. Huyu anakuwa nafsi almu'min, ndio anaambiwa ya ayatuha nafsi almutmainna, ya ayatuha nafsi almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ashahwa, kila kitaka kufanya shahwa nafsi, akili inaambia stop, anta mu'min abadan, mpaka natulia kwamba alhamdulillah amemridhisha Mola wangu. Anasema mimi nataka kuambiwa ya yote nafsi mutmainna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema katika hii wa nafsi wa masawaha, na anaapa kwa nafsi aliyotengeneza. Sawaha vipi? Taswiyat nafsi, kuitengeneza nafsi ikawa na akili, nafsi ile ikawa inapima, nafsi ile ikawa inachukia na kupenda, nafsi ile inaweza ka imagine takhayul, nafsi ile inaweza kutoa maamuzi kadha wa kadha. Nafsi ile ikiambatana na akili, nafsi ni mama sawaha, inaweza kupima, inaweza kufanya mambo mengi sana nafsi. Haya yote haya ukitazama Mwenyezi Mungu kuumba vitu hivi, hapo ndio unapoona utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafsi ma sawaha, hajaiumba tu ile sawaha. Maana nini? Kwa wengine wanasema kwamba wama sawaha na kuitengeneza nafsi ile ni aya inayofuatia. Mara nyingi tafsiri definition nakuja maelezo juu ya kitu kama ile dahaha. Ni dahaha, akhraja minha maaha wa maraha, ametoa maji yake na malisho yake. Hapa nini wama sawaha, ile sawa nyefa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipa ilham, akaifahamisha. Alilham kama wengine wanavyosema, an yadhau Allah Subhanahu wa ta'ala fi nafsi basharia, huweka katika nafsi ya binadamu maarif, mambo ya kufahamu, ili nini? Tudriku biha alkhair wa shar, kuweza kudiriki na kufahamu nini kheri na nini shari. Hii ndio ilham. Faalhamha bimaana kuifahamisha kwa ufupi, Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, uovu wake na uchamungu wake. Inshallah tutasimama hapa, tutaendelea na aya hii tena kuichambua zaidi. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.